Rais William Ruto amebaini kuwa bara la Afrika limekuwa likitengwa kwa kiasi kikubwa na kutegemea kwa kiasi kikubwa misaada kutoka kwa mataifa ya kigeni ili kujiendeleza, ilhali lina rasilimali za kutosha kuendeleza miradi yake ila bila usaidizi kutoka nje ya mataifa hayo. Akiandamana na Rais wa taifa la Ufaransa Emmanuel Macron na Katibu Mkuu wa Muungano wa Mataifa Antonio Guterres kwenye kongamano la Africa Forward, viongozi hao wamebaini kuwa bara la Afrika limekuwa likitengwa hata kwa masuala yanayolihusu moja kwa moja kama vile usalama, na sasa ni wakati lijumuishwe. Isaac Musyoka na taarifa ile.
Rais William Ruto na mwenzake Ufaransa Emmanuel Macron wameongoza siku ya pili ya kongamano la Africa Forward katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi.
At a very
Rais Ruto akibaini kuwa bara la Afrika limekuwa likitegemea kwa kiasi kikubwa msaada kutoka mataifa ya kigeni ili kujiendeleza, ilhali lina rasilimali za kutosha kuendeleza miradi yake bila usaidizi kutoka nje.
Must confront with honesty and urgency the question of how Africa finances its own transformation. Even as reform efforts continue, the scale of Africa's transformation requires us to rethink the sources, structures, and instruments of development finance itself. Africa must increasingly finance Africa. Our continent possesses vast natural resources, critical minerals, fertile land, immense renewable energy potential.
Na ili Afrika ijikomboe, Rais Ruto ameshinikiza umoja baina ya mataifa barani, akisema uwekezaji katika miundombinu ya pamoja pamoja na kushirikiana na mataifa ya nje kama vile Ufaransa.
In moments such as this, fragmentation cannot be the answer, nor isolation the strategy. The times before us demand stronger cooperation, renewed multilateralism, and partnerships grounded not on hierarchy, but in sovereign equality, mutual respect, and shared responsibility. It is not how we do it. It is in that spirit that we convene this summit.
Kongamano hili pia lilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Muungano wa Mataifa Antonio Guterres na Mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Mohamed Ali Yusuf, viongozi hao wakieleza kuwa bara la Afrika limekuwa likitengwa hata kwa masuala yanayoliathiri moja kwa moja kama usalama.
But let us be honest about what stands in Africa's way. A global system designed without Africa and still largely operating without Africa, perpetuating century-old injustices. A continent of more than 1.5 billion people with no permanent seats on the UN Security Council, as was referred by President William Ruto.
Wakiongeza kuwa rasilimali kama madini zimekuwa zikitolewa na thamani yake kuhifadhiwa kwingine, jambo linalofaa kuangaziwa kusuluhishwa ili Afrika iweze kuendelea.
For too long, the pattern has been the same. Africa's resources have been extracted, the value captured elsewhere, the environmental damage left behind.
Isaac Musyoka, Undugu TV.